Do you want to go far? Do you want to go far? Sasa hii ndio far that you can go. Kuangalia imani yako iko best to logic au best to the word of God. We speak with people ambao unafahamu mtu mwenye imani akiongea nawe unajua ana imani the way anavyoongea. Walisema haitawezekana. Walisema, we unasemaje? Kwa sababu mtu amekwambia ile jambo haliwezekani. Tell me, we unasemaje? Imagine dunia leo watu umeshaanza kuambia mafuta yanakuwa ghali. Unajua yatakuwa ghali. Whether upige utaki. Mwezi unaokuja mafuta ni ghali. Wewe kalalamika serikali. Ukitaka kulalamikia kalalamikia Marekani huko na Israeli. Nisikilize. Kuna mtu saizi anaanza kuishi maisha ya hofu kwa sababu ameshaambiwa. Wanasiasa hawajali wala wewe sio shida yao. Wewe unafikiri Trump anavyopiga watu, yeye hajui Afrika wana suffer kiasi gani? Anajua tuna suffer. He knows very very well. Ndio maana ukiona matajiri wanapigana mahali, maskini wanateseka. Anajua. Na kwenye maisha yake so mawazo yake wala hayupo huko. Kwa sababu tajiri hajaumbwa kumwaza maskini. Ila maskini ameumbwa kumwaza tajiri. Amsaidie. Do you think watu wenye pesa wanawaza maskini? Kwanza hivi unaishije hapa? Yaani anashtuka kama hajawahi kutegua na watu wanaishi hivyo. Imagine imani yako inapozidi kukua. Ukitaka kujua imani yako imekua, wazi shida. Hiyo ni ishara ya kwanza. Ukitaka kujua imani yako ya moyo imekua, matatizo ulionayo yote, but wazi shida. You are very comfortable in your spirit. Hiyo ni kiwango cha imani kukua. Ndio uumizwi na mazingira ulionayo. Unaamini mazingira yote ulionayo ni temporary. Kwa sababu unaishi kwa imani, sio mazingira ulionayo. Unaishi kwa imani. Na kwa sababu unaishi kwa imani unampendeza Mungu. Popote unapoamini, it is not kujibiwa maombi. Ni kwa sababu I please God, I am favored. Hii inamaanisha as long as namplease Mungu, nina operate kwenye favor yake. We ask for favor. Tafuta na mafuta ya favor na mabomu. Majuzi kuna mtu amenichekesha, akaniambia kuna mtu amepewa bomu la upako. Sasa mimi nikamwambia hebu nionyeshe. Nikajua labda ni bomu linarushwa pap. Kumbe ni mafuta. Kwa ni chumvi na nini, kwa michanganyiko umefanya utengeneza bomu. Kwa analalamika mbona haifanyi kazi bomu? Maana unajua bomu unanunua laki. Alafu halifanyi kazi. Ile laki ungeenda kuongeza, ungeanzisha hata biashara ya kuuza karanga. Ungepata kamtaji kidogo hapo. Alafu huyo mtu amenunua, unanunua bomu la machozi laki. Alafu unaenda kuuza, unaomba Mungu akupe mtaji wa karanga. Si mnanielewa watu wa Bwana? Tumia akili. Mwambie ile bomu likusaidie kwanza, hebu likulipue tuone. Hebu litest, likikulipua na sisi tunakubali. Maana mwambie ili si bomu bwana, hebu tukupulizie. Hamjanielewa? Tukukate mahali shwa damu itoke, afu tukupulizie, ukipona na sisi tunanunua. Muujiza ni hapa hapa. You're not hearing me. Unafahamu imani? Nisikilize, nyinyi ni msaada kwenye wale mnanisikiliza mimi hamnielewi. Unajua kuna watu hawaoni future. But ninyi ni msaada kwa watu wengi kwenye kanisa huko mbele. Kuanzia mwaka huu na kuendelea. Kuna watu mtakutana nao mtashangaa akikwambia nini, what is this? Na unafahamu watu wokovu unahitajika kanisani sasa hivi kuliko hata nje ya kanisa. Ndio maana nataka nikwambie kwa imani una uwezo wa kukua unaotaka kuwa, but as long as kwa moyo unaamini. Ondoa logic zote, weka mfukoni kuanzia leo. Na unajua mimi nawaambia watu walioana wana advantage kubwa sana ya kufanikiwa kuliko, kwa sababu wenyewe wako wawili. Biblia inasema ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Haijazungumzia mambo ya ndoa pale, lakini Biblia inasema walipo wawili watatu kwa ajili ya leo na Mungu yuko pamoja nao. Mna maandiko ambayo mnatakiwa kusupport kubeba. Kwenye ndoa lazima pasiwepo na division, yaani mgawanyiko, mkawa divided. Mkiwa divided kuna shida katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha you must have one faith, kwamba maisha yetu tunaenda huku.
Amkeni asubuhi, ombeni. Fundisheni watoto wenu kuomba. Wafundishe watoto wenu kuishi kwa imani. Teach them. Sijui kila kitu anaomba na wengine umpe, unamwambia wewe. Sasa tunaomba, ishi kwa imani. Njoo hapa. Unatakiwa uamini kwamba baba yako nitapata hela. Sio kila siku ninayo. Njoo hapa. Niombe. Mwambie keep praying for me. When I get it nakuletea chocolate. Si nitakuwa nipata hela. Siku ukimletea anajua Mungu amejibu maombi. Teach watoto wako kuwa clever. Hii ndio namna hamjui kufundisha watoto, maana Mungu awasaidie na nyinyi wazazi. Mnataka Sunday school. Sunday school ndio ya kuanzia wewe. You are the best teacher kwa mtoto wako. Fundishe kuomba. Siku akiona unacho kitu anasema, "Hey, mama Mungu amejibu," anashukuru. Siku nyingine ataomba. Maana mnakuza generation ya watoto ambao wanamwamini Mungu. Akigundua hauna hali, anakwambia baba au mama, I'm going to pray for you and you'll get this. Teach them. Mwambie sisi ni wenye haki wa Mungu, tunamtegemea Mungu in your life. Kila tulichonacho ni Mungu hapa. Nikiwa sina, ukiniombea kwa Mungu nitapata. Mungu hawezi kutuacha, tutafanikiwa. Talk to your children. Kwa tunatengeneza generation ya watoto ambao miaka 2 ijayo watoto wako utaanza kushangaa wanaomba kwa imani hujawahi kuona, na unawaepusha na maisha mabaya. You'll never protect them kwa kuambia rudi saa 12 nyumbani. Kuna siku watakutoroka. Kuna siku wakienda chuo huna muda nao. Wewe angalia tu hapo, unamuona tu anapanda panda anashuka shuka, unasema huyu kwa shida mamlaka. Kuna siku akiondoka kwenye mamlaka yako, ndio tutajua namna ulivyomlea mtoto wako vibaya. Kukimbizana na wanaume tu. Ya hai shida hii. Bwana fikiri tu kumpeleka shule. My friend, shule inamsaidia kumpa elimu. But Mungu anamjenga imani. Ikijengwa na imani, mtoto anakuwa na tabia ambazo kuna miaka kadhaa ikifika huko mbele, shuleni hana mia, hana haja kumtafuta mwanaume wa kumsaidia. Anakuambia ninaomba kwa imani and I'll get money. Do you understand? Kwa umejaa generation ya mtoto ambaye miaka ijayo hata kwa kama unakimbizana na watu, sijui unanielewa ninachokisema ulivyokuwa unavyosoma. Mimi sijui unakimbizana hujui, lakini wewe unajua mwenyewe. Katika ulimwengu wa roho hii inamaanisha tutaacha kuzaa watoto Mario. Watu ambao wanatafuta wamama wazima waoe. Hii ni generation ambayo ilianzishwa miaka nyuma. Na hii ni generation ambayo inatakiwa kuuawa leo katika jina la Yesu Kristo. Inaanzia kwa watoto, kwa sababu kuna watu ni Mario, hata uwaambie no professional, they will never quit. Wanatafuta wazungu. Nilikuwa sehemu moja nikaona wazungu wazee na vijana wadogo. Nikasema Mungu wangu, what is this? Nikalaani ile story kwa sababu wanawanyanyasa wale wazee. In the name of Jesus I cast that things. Haitadumu. Na curse. Nimeanzisha utaratibu. Unakuta mtu mzee anashikwa, anavutwa hivi. Yuko na kijana mmoja eti kwenye mapenzi gani hayo? Huo ni wizi. Huo ni wizi. Na wewe ukiona kasi in the name of, nasimama katika imani. Wewe kijana mwachie mzee wa watu kwa imani. Unataka amwachie katika ile pepo la future huyo mama. Asije kafa vibaya katika jina la Yesu Kristo. Komboa maisha ya wale watu. Acheni ujinga. Wewe unaona tu wana wazee. Usiwaseme. Wewe ingia kwenye maombi yako katika, wewe ni mfalme unatawala atmosphere katika jina la, unasimama kwenye haki ya Mungu. Muone huruma yule mzee. Mtu ana miaka 80, 70 na kijana wa miaka 25, wapi na wapi? Ukikuta wa kiume naye the same. Yaani mtoto wa kike na mzee the same. Waambie leo ndo mwisho nilivyoona, kesho na wapiganisha na vichwa. Yaani wagombane mpaka wafukuzane asubuhi. In the name of Jesus Christ. Piga maombi. Change your mind. Sikiliza, hatuwezi kuwafuata kwa sababu ni haki yao, but katika ulimwengu wa roho hiyo haki hamna. Huyo ni shetani ana operate, anawadanganya watu, ana destroy future za watu. We are not ready to kuona wazee wa watu wanakufa kwa sababu wanaibiwa hela na vijana ambao wavivu, hawataki kufanya kazi, iwe mwanamke iwe mwanaume, kwa sababu kuna visichana vivivu kwenye nchi hujawahi kuona. Viko kule slip hivi vinatafuta wazee wa kizungu. Tuna vikasi katika jina, vikafanye kazi. Ili sikilize, na tunaiombea hii spirit ife kwenye hii nchi katika jina la Yesu Kristo. Watu lazima wafanye kazi, waache ujinga. Hiyo sio kazi na sio professional ya kutafuta wazee wa watu, kuwawinda na ume za watu. We curse hiyo situation katika jina la Yesu Kristo. We stand in the spirit.
Kila mtu na akamfurahia mume wa ujana wake katika jina la Yesu. Hii kuwindawinda ume za watu, hii kwenye kanisa ipo kila sehemu. Tunailaani katika jina la Yesu tabia. Na tunaomba katika ulimwengu wa roho, kama kuna wanawake wa namna hii wakatafute waume zao in the name of Jesus na wake zao in the name of Jesus Christ. We don't do that. Simameni, ombeni kwa imani kila sehemu kwenye maisha yako. Jifunze cooperate maisha yako kwa imani. Ishi kwa imani. Usione mwanaume ulionaye ukasema mimi ndio nimemkamata. Hujamkamata bado. Ishi kwa imani. Mshukuru Mungu akupe mume kila siku na mke. Mwambie asante Mungu umenipa mke. Nashukuru bado ni wa kwangu mpaka leo. Asante Yesu. Nami naamini katika jina lako tutafika mwisho. Wewe sema tu nimemkamata. Hujamkamata. Maybe anaogopa kanisa yuko hapo. Sijasema kwa ubaya. Yaani ninazungumza mnielewe. Kwa sababu kuna watu tangu mmeoana imani imeisha. Huyu ni wa kwangu, sio wa kwako until further notice. Sikiliza watu, until mmefika mwisho. Mmoja ametangulia mmoja sasa Mungu nashukuru nilipa mke na alikuwa wa kwangu siku zote. Sijui unaelewa. Sijasema kwamba watu wanaachana, hapana. My point ni kwamba dunia, shetani naye yuko kazini. Kila kitu lazima iishi kwa imani. Kila kitu lazima iishi kwa imani. Kila kitu lazima iishi kwa imani. Watu wa Bwana nisikilizeni. Leo unaweza ukabadilisha maisha yako. Mwenye haki, kinachofanya uwe ni mwenye haki. Na maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yakobo 5:16 inasema maombi ya mwenye haki. Haijasema, akisema mwenye haki ni mwenye imani. Sijui naelewa ninachokisema. Maombi yanafaa kio. Mkumbuka mwenye imani anahitaji bidii. Wewe ambao una imani sio unahitaji nini? Watu wa Bwana. Hii inamaanisha anasema maombi ya mwenye haki yanafaa akiomba kwa bidii. Hii inamaanisha kinachomfanya mtu Mungu amwite mtu mwenye haki ni mtu mwenye imani. Angalia Abraham. Abraham aliitwa mwenye haki kwa sababu ya imani. Imani yake haikuyumba na wala haikubadilika kwa Bwana. Na nataka nikwambie siku ya leo, tamani kwenye ulimwengu wa roho uanze kuitwa mwenye haki wa Bwana. You know why? Kwa sababu ukiamini wewe unalindwa na Bwana, hakuna chochote kinaweza kikakuharibu maisha yako. Ndio maana anasema kwamba mwenye haki, the prayer of good person. A good person is the person who have faith kwa Bwana. Ukiomba bila imani sio maombi ya mwenye haki, kwa sababu kinachokufanya uwe na haki ni faith. I wish tuwe na watu wenye imani ukiwaona kama vichaa. Yaani ukikutana na mtu vitu anavyokueleza, akili yake na imani yake vimeachana siku nyingi sana. Akili inakuja kushtuka kwamba imani imekua kuliko akili. Kwa sababu unajua akili, ufahamu wa wanadamu unataka utegemee. Si umesoma bwana, una degree. Imagine mtu anasoma Harvard. Harvard. Unajua kile chuo? Hivi sasa hivi wenyewe foreigner wasome kule. Imagine umesoma Harvard. Ukimwambia mwa imani, yeye anahisi ana akili Harvard. I met a man, mimi na mtu tumemsaidia tena sasa hivi ndo amepata kazi. Miaka nyuma alikuwa ananiomba koti akafanya interview na PhD ya Harvard. Alinipigia sema niko baadaye naomba koti la suti. Nilimwambiaga and I told him kinachoua maisha yako ni Harvard. Wala hakuna kitu kingine. Unajua we know nasema Harvard. Kisa kwa reason nyingi unajua Harvard. Huo umesoma Harvard. Huo umesoma chini ya mgomba. Ikifika kwenye maisha you have to believe God. Hii inamaanisha Marekani na nguvu yao yote Trump juzi ameombewa, wamepigisha maombi pale. Sijui unaelewa ninachokisema. Unaweza Trump anakuambia Yesu ni king. Yule waziri wa vita wa Marekani anakuambia Jesus is the king. Ni wewe tu na Harvard useme Yesu ni king. The funny thing, watu wote hapa mliopo vinafanikisha hata somo mlivyovisoma. Vinafanya hata mnavyofikiria kuvifanya, hata elimu yake, hata degree hamna, hata certificate hamna, hata darasa la saba hamjavisomea hivyo vitu. Hii inamaanisha blessings za Mungu hazipo nje ya fahamu zako, watu as you operate with your understanding. Hii inamaanisha it's a God's understanding, God's favor. It's very funny.
Wote mtafanikiwa, sio elimu ulionayo, mtafanikiwa juu ya elimu uliyobeba. I'm telling me, nawaambieni ukweli siku ya leo. Wote siku mtakuja kutoa ushuhuda na nyie mwenye shuhuda mbalimbali. Vitu mnatolea ushuhuda sio elimu zenu, ni mafanikio ambayo mmeyapata kwa imani ndani ya Kristo, na yako mbali kabisa na elimu yako. Una experience, hujawahi hata kufikiria ukafanya hicho kitu. Inamaanisha Jesus is alive. Inamaanisha kwamba Yesu amejaribu kwa prove wrong kwamba baraka zake hazichangamikani na matatizo, watu wa Bwana. Inamaanisha kwamba ufalme wa mbinguni, imani na nguvu ya kukuonesha opportunity kuliko elimu uliyobeba. Let me tell, I assure you people, I assure you. Wewe weka imani kwenye elimu, but kuna siku utakuja kugundua kwamba elimu inakupa connection na haikupi maisha. Hii ina connection unazokutana nazo na inahitaji imani ili zigrow. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho watu wote waliofanikiwa kwenye dunia sio kwa elimu walionayo. Na kama elimu alifanikiwa aliiba, lakini kama kilichomfanikisha ni baraka za Bwana, ni nje ya elimu alionayo. Elimu ilimconnect na source, but source ikaendelezwa na imani, watu wa Bwana. Na I assure you people, kuna watu hapa mtafika sehemu mnapozidi kukua kwa imani mtakuja kugundua kwamba elimu yako ina mipaka, but imani ya Bwana yote yanawezekana kwenye imani. But elimu haiwezekani yote. Elimu kuna limitation, but faith, nothing is impossible. When you believe, yote yanawezekana. I assure you, when you believe, yote yanawezekana. Siku ya leo hii inamaanisha imani inaweza ikafanya, imani inaweza ikauza ng'ombe, imani inaweza ikalima shamba, but elimu ina mwisho, watu wa Bwana, kwa sababu ukilima shamba unahitaji mvua, nao unagundua imani must be involved. Are we together? Ndio maana watu wengi hamjawahi kumuelewa Mungu anapozungumza swala la imani. Wengi mnafikiria imani Mungu. Are we together? Ndio maana watu wengi hamjawahi kumuelewa Mungu anapozungumza swala la imani. Wengi mnafikiria imani Mungu anazungumza tu kwa sababu Mungu ana interest na imani. Mungu hana anachoamini. You are the only one unatakiwa uamini. Mungu alishaamini, na kilichomfanya aendelee kuwa Mungu ni kwa sababu ya ufahamu alionao kuhusu imani. Na mimi hata nikwambie, hebu fanya shule ya imani kama sikuwa chukulia serious. Hebu chukulia serious shule ya imani. Utashangaa, you will never ask for favor. Favor they will ask for you. You'll never kwa kwenye maombi naomba favor, naachilia roho ya favor. Uhitaji roho ya favor ukiwa na imani, you are favored. Kwa sababu unamplease Mungu. Uwezi ukamplease Mungu. Unajua kumplease maana yake unampendeza. Uwezi ukampendeza Mungu like that, then akaacha kuachilia favor juu yako, haiwezekani. Ndio maana kuna baadhi ya vitu havijaumbwa kuomba, vimeumbwa kwenye mahusiano. Ndio maana imani yako inapokuwa, mahusiano yako na Bwana yanapokuwa, imani yako inaposhuka, mahusiano yako na Mungu yanashuka, period. Hii inamaanisha kuwa na mafanikio ya kifedha na kiutumishi na kihuduma haimaanishi wewe una mafanikio na Bwana. Unaweza ukawa mtumishi mkubwa but you are a wrong minister. Unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa but Mungu is far from you. You can be whoever in this world. Nilikuwa namsikia Mwalimu Mwakasege siku moja miaka nyuma akasema kuna watu wanajifanya wanampenda Mungu watumishi. Sema mnatutunyima tusiwasogelee karibu kwa sababu tunaogopa tutawajua. Akasema tukiwasogelea. Yule baba aliongea kauli fulani. Mimi nilichomuelewa ni kwamba kwa nini watu wengi sana wanajifanya wako smart madhabahuni? Usijifanye smart madhabahuni, sogelewa. Ukisogelewa watu wakukute hivyo hivyo. Inamaanisha madhabahuni sio sehemu pa kukaa na kuelezea una uhusiano na Bwana. I can be here but my mind is far from here. You're not hearing me. Yesu aliwaambia msifurahie mapepo wanapowatii. Wamerudi na taarifa, oh, mapepo yanatutii. Yesu akawaambia furahia jina lako limeandikwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa lugha nyingine, bado una mahusiano na Bwana. Hii inamaanisha hiyo, ndio maana niliwahi kuambia watu Mungu atakupa kila kitu in this world, anointings na nini, but he will hide his word. That's why you cannot teach people bigger things, sacred things. Kwa sababu kufundisha deeper things inahitaji mahusiano. Kwa sababu deeper things zinakuwa revealed hazisomwi. Hakuna chuo cha kusomea revelation, watu wa Bwana. The more you are close to God, the more your life inakuwa revealed. Your business, unafikiri unahitaji revelation? Unahitaji revelation to run your business. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu.
Mnatembea katika imani. Roho Mtakatifu atakuelekeza habari ya vikoma ambao akawaambia wana wa Israeli, kesho kutauzwa na unga kilo kitauzwa shilingi fulani, watu wa Bwana. Alafu ile teknoloji ya Mungu, kwa sababu alicho declare Mungu akiwezi kupita kupitia mtumishi wake Elisha. Let me tell you what happened. Revelation ikaja. Wakasema hivi. Revelation ikaja. Wakasema hivi. Wale jamaa wenye ukoma, ni bora tuendelee mbele. Tukibaki hapa tutauawa. Tutakufa na njaa. Tukienda wakati sawa, whatever, let's move forward. Walivyoanza kusogea, angalia revelation, wale jamaa wakasikia kishindo. Kumbe Mungu anajua how to operate with human being wanaotembea mbele. Inawezekana watu wengi hawamuelewi ninachokisema. Hii inamaanisha walivyokuwa wakienda, imagine wakawa revealed kwamba, yani imagine ile neno, the prophecy ya Elisha anakuja kuwa revealed, sio taifa la Israel, ni wenye ukoma. Can you imagine? Kwa sababu wale walikuwa open, walikuwa wana njaa kiasi kwamba they were not ready to die there. Kwa sababu Mungu anatafuta mtu ambaye hayupo tayari kufa mahali. Yaani yuko tayari kusema I can move forward. Naweza nikasogea mahali, naweza nikapiga hatua. Maana Mungu akishamuona mtu wa namna hiyo, ndio maana utashangaa kwenye kanisa tunakuwa revealed kuuza dagaa. But ana technology za ndege wanafunuliwa watu ambao hawapo. Sikiliza watu wa, kwa sababu how we position ourselves, it's a problem. We control ourselves with what we have, our mind, akili tulionayo. Tunakontroliwa na atmosphere tulionayo. Mpe Mungu nafasi ya kukupanua unavyotaka, watu wa Bwana. Allow God to expand you, watu wa Mungu. Usikubali kujiwekea mipaka ya elimu na unachokijua na biashara unazofanya na magari ulionayo. Change your mind. Mpe Mungu nafasi. Mwambie Mungu, I am ready for you to expand my brain, akili yangu. I am ready kufanya ABCD. I know nothing. You can use me, you can teach me, you can correct me. Watu wa Bwana, it's very, very, very important. Most of people, kinachosumbua ni our cycle ya ufahamu ya vitu tunavyoviona. Imagine ukimwambia mtu naenda kanisani, amesha imagine kanisa likoje. Imagine ukimwambia mtu naanza huduma, anajua tu, anawaza tu mabanzi. Ndio kanisa, makanisa tunaishi, watu wa Bwana. Anawaza mabati mahali fulani. Wewe ukianza kanisa akukute pembeni ya bahari. Umekaa kwenye ukumbi watu wanakula AC, una watu watano. You are not hearing me. Ndio maana naomba tulipoanza kuhudumu Dar es Salaam, cha kwanza nilikuwa nawinda comfortability, AC must be there. Hiyo eneo lio zuri. Mtu akaniambia tuanzage huko, nikamwambia mimi nakwambia hivi. Akili yangu imehama kwenye makanisa tunavyoanza. Huduma zinapoanza zinatakiwa zianze kwa ufahamu nilionao na kumpa Mungu zaidi ya kile ambacho mimi nachoamini. Manake I don't have that cash in that particular moment, but nina utajiri wa haki kwa sababu nina imani. Manake nikiwa na imani na haki kwa Bwana, I am favorite. I'm his favorite. Katika ulimwengu wa roho, imagine mtu ukimwambia kuna kitu naanza, ukimwambia nataka kununua kamera, anakuangalia uwezo wako mpaka chini, anachoangalia ni kamera ya shilingi 2000, 200,000, 300,000. Hawazi kwamba wewe unachowaza una hiyo hela kwenye account. Yaani manake una shilingi milioni 1, unawaza kamera ya milioni 20. Watu wa Bwana, hii inamaanisha mimi na milioni 1, but Mungu hawezi kushindwa kuninunulia kamera ya milioni 1. Na maana nachotakiwa ni kuishi kwa imani. Ishi kwa imani, watu wa Bwana. Mnarani vitu kutokana na account ya benki ulionayo. Hii ni mojawapo ya tatizo kubwa kwenye kanisa. I told you and I told you and I told you. Kama unafikiria Mungu mshahara wako ni baraka za Mungu, you are wrong. Mshahara wako ni haki ya mikazi ya mikono yako. Unafanya kazi unalipwa. Baraka za Mungu ni nje ya mshahara wako. Manake ni Mungu kwenda nje ya account yako, watu wa Bwana, nje ya cheki unapewa kila mwisho wa mwezi. Badilisha ufahamu. Badilisha ufahamu. Tunapojenga watu sometimes huwa wanaona kabisa kwamba kwa uwezo wangu siwezi. Futa hicho kitu kwenye maisha yako kuanzia leo. Ondoa uwezo wako kwenye mambo muhimu. Narudia tena, you want to be strong. Niliwahi kuambia watu Tuna set standard when we are poor, not when we are rich. Let me tell you, I know my father. Kwa hali nilionayo hainiambii niwe na standard ipi, itanidanganya. My standard of living is what I know about my father. And your standard of living should be like that. You are the only person ambao mjui Mungu ambaye aliandaa taifa, safari ya taifa la Israel wakiwa hawana chochote, lakini katika safari hiyo hiyo walikuja kutengeneza ndama wa gold. Nisikilize watu wa Bwana, watu ambao walikuwa watumwa. Angalia mahali Mungu alivyowapitisha. Ni kwenye yale mataifa ambayo yalikuwa na utajiri, wakipiga vita walikuwa wanachukua vile vitu, they move forward. Kwa ili mle lazima muamini Mungu, ili muamini Mungu lazima mpigane vita. Ndio wamevuka bahari ya Shamu, vita vimeanza. Vita vina involve maombi ya Moses. Maisha yenu baada ya hapa yanaendelea mnavyoshinda hapa. I know one day watu wengi tunafikiri tunampenda Mungu. No. You will fall in love with God when you believe God. Imani yako inapokuwa na upendo wako una expand. Kila siku hichi kitu tunataka kuelewa. Ndio maana imani yako ikiumba, unashangaa hata upendo wako unakufa. Passion yako ya kumpenda Mungu inaondoka. Inaondoka kabisa completely. Na shetani huwa hawindi upendo wako kwa Mungu, anawinda imani. Therefore ana interest na imani, kwa sababu akiwa imani amekudestroy kila kitu, ameua focus, ameua upendo, conviction yako Bwana inakufa completely. Nimeona watu wengi sana waliompenda Mungu wakashindwa kumwamini. But sijawahi kuona waliompenda Mungu, waliomwamini Mungu wakashindwa kumpenda. Narudia tena. Nimeona watu wengi waliompenda Mungu wakaishia njiani. But sijawahi kuona watu waliomwamini Mungu wakashindwa kumpenda. Kwa usiku wa leo, maybe kuna namna tuna run maisha yetu. Tuna run maisha yetu. Tunaangalia vitu tunavyo, tunaangalia siku. Mimi naambia watu, siku haiamui maisha yako, imani ndio inaamua maisha yako. I don't limit myself and you don't limit yourself. Kuamini unachoweza kuamini, hata kama unachoamini you are the only one anayeamini. Moyo wako, moyo wako. Make sure kile unachosikia ndani ya moyo wako, imani yako inazidi kukua ndani yake. Train yourself. Train yourself. Kwa sababu kuna siku utajikuta the only thing unachohitaji ni imani. Kuna watu hawamuelewi ninachokisema. I met people in my life ambao wamefika sehemu they have everything, but kuna mambo wanayopitia wanahitaji imani, na fedha haina nguvu kwenye hiyo shida. Ndio maana akasema mwenye haki anaishi kwa imani. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Bwana. Hii inamaanisha tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Tumeambiwa. Kwa sababu kama tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, napoomba au napomwamini Mungu ninakuwa sio tu mtu wa imani, nakuwa mwenye haki. Mwenye haki wa nani? Sio mwenye haki wa shetani. Sio mwenye haki wa kwako, mwenye haki wa Mungu. Manake imagine mwenye haki ya Mungu anasimama na kuomba katika ulimwengu wa roho. Huyu sio mtu wa kawaida tena, watu wa Bwana. Ndio maana watu wengi sana wanafikiri kuwa positive ni kufanikiwa. Unaweza ukawa positive, you need faith in your positivity. Kwa sababu kuna mtu anambia think positive. My friend, unaweza uka think positive from morning to evening. I met people wame think positive miaka na miaka. Kilichowafanya ni kuwachelewesha kwa kufikiria positive. You need faith. Uishi kwa imani. Ukimaliza kuomba, amini uliyemwomba ni mwaminifu. Ukiondoka pale, ondoka na uaminifu wake, usiondoke na maombi.
And your joy, kwa sababu aliyekusikia ni mwaminifu. Sijui we celebrate kwa sababu tulimwomba ni mwaminifu, kwamba our week from tomorrow itakuwa wiki nzuri sana kwa sababu tulimfuata ni mwaminifu. Watu wa Bwana, tunakwenda ku accomplish impossible in the name of Jesus Christ. Manake lazima ujifunze hivi vitu. Ndio maana huwa nikiwa train most of you wanafanya biashara na waambiaga, andika mavitu ma impossible, impossible no, ni magumu. Huwezi kumtrain mtu ambaye huwa afikiriagi impossible. Ni hard. Mimi sifahamu watu wengine mimi lakini I know one thing. Usijisikie vibaya kuamini kitu ambacho anaamini wewe mwenyewe, kwa sababu hauhitaji nguvu kubwa, unahitaji imani yako. You don't need anything. Uhitaji sijui maombi, sijui ya vita. Wewe ni mwenye haki wa Bwana. Umekuwa justified. Sio uliomba, ulihesabiwa haki. You didn't even ask for it. Umepewa tu. Karabashaka rabasaka.